Jukumu mojawapo la Tume ya Madini ni kutoa leseni. Sasa humo ndani ya ukuta kuna leseni zaidi ya 800. Maanake unapotoa leseni inakuwa imesainiwa, inakuwa ni valid license. Means what? Maanake watu wakafanye kazi. Ina maana kama wizara imetambua ama tume imetambua leseni, maanake ni leseni halali, watu wafanye kazi kwa kufuata sheria za uchimbaji na sheria za nchi na taratibu zake. Mtu yoyote ama kikundi cha watu hawataruhusiwa kutoa maagizo ya uchimbaji kule ndani, shughuli za uchimbaji ama kuzuia. Maanake ni nini? Kwa sababu sisi tuna malalamiko mengi. Tuna malalamiko mengi ambayo yanakuja hapa kwamba tunazuiliwa ofisi ya madini haina taarifa. Sawa? Tukagundua pengine kuna watu aidha wana power ama kuna kikundi aidha ni haramu, sasa tujui, si ndio? Kinachozuia. Sasa tumetoa taarifa kwamba hakuna mtu mwingine, tunaopa umma taarifa, mwenye mamlaka ya kuzuia ama kutoa maelekezo yanayohusu uchimbaji nje ya mfumo wa kiserikali. Mtu haruhusiwi kuingia na silaha. Hiyo mimi sioni tatizo. Kwa sababu mwanzoni walikuwa wanaingia na silaha kwa sababu kulikuwa kanuni hazijatengenezwa na kulikuwa utaratibu haujaandaliwa. Unajua kuna sheria, kanuni na taratibu. Sasa hata ile one stop center imeshakabidhiwa. Kuna chumba maalum cha kuhifadhia silaha. Sasa kwa nini kumewekwa chumba maalum? Si maana yake watu watakuwa wanaacha silaha ama wanapekuliwa wanatunza silaha. Sasa ni taratibu zinaimarishwa za kudhibiti na kuleta usalama. Unajua sisi tuna kitu kinaitwa usalama migodini, afya na usalama migodini. Usalama migodini mojawapo ni hivyo. Na kingine, kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi watu kutumia silaha ardhini kule, ina maana kuna kuthreaten wachimbaji kule chini kwa silaha. Sasa tu practice na jengo nishakabidhiwa mimi, kama nakumbuka last time. Kama nimekabidhiwa, sasa sinaanza kuimplement. Kwa sasa kwa sababu threatening ya wachimbaji chini ni kubwa, wanalalamika kuna vikundi vyenye silaha ambavyo hatuvijui. Sasa tudhibiti silaha kuingia, tujue aliye na silaha ndani ni nani. Mtu anawezaje kuingia chini ya mgodi na silaha, alafu wenzake hawana silaha na wanachimba the same area? Unafikiri pale kuna usalama? Haiwezekani. Sasa ni just tu ni kama elimu na kutangaza. Na la mwisho ni kuzuia baadhi ya watu kuingia pale. Unajua hizi kanuni sometimes watu wapigaji sana wa kelele hawaelewi. Sasa mtu kama haelewi usipige kelele. Hizi kanuni zinampa mandate ya RMO. Unajua hizi kanuni zimegawanyika. Sawa? Kuna vipengele niseme kama viwili. Kuna kipengele, hizi ni kanuni za controlled area zinazoendesha shughuli za controlled area. Lakini hizi kanuni haziwezi kutengua sheria ya madini. Sawa? Sasa haiwezi ukaniambia sasa kanuni hizi mtu anaweza akazitumia kutengua sheria ya hizi ni implementation ya sheria ya madini. Hizi kanuni zinaelezea, ni zinazungumzia kama wizara ya madini na utaratibu wake na msimamizi wake ni afisa madini mkazi. Lakini ndani ya kanuni kuna kifungu cha 4 kinasema kutakuwa na security committee ama governing committee ya MCA. Hicho ni kipengele. Hiyo governing committee itahusisha vyombo vya ulinzi na usalama, itahusisha wajumbe fulani, kuna wajumbe, itahusisha wajumbe wa kamati za usuluhishi, itahusisha marema. Si unanielewa? Sasa wale wajumbe ni kwa ajili ya, na mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya na katibu wake ni afisa madini mkazi. Sasa na kazi kuu ya governing committee ni nini? Imeandikwa pale. Kazi kuu ya governing committee ni kushauri tume. Kwani tume ni nani? Tume ni mimi na naiwakilisha hapa. Ni kuishauri tume ya madini, duty of security committee. Si kwamba kazi yao sio kunaagiza mimi, kazi yao ni kushauri. Ni kushauri masuala ya security, security matters, environments na proper implementation management ya ukuta. Kushauri tume. Lakini kipengele cha 5 hicho hicho chini yake kinasema tume ina mandate ya kutoa directives kwa security committee. Kwa mimi naweza kuiagiza security committee kitu cha kuimplement mle ndani. Wao wanaweza kanishauri nikakataa na nikaagiza pia. Kipengele cha 11 kinasema mtu haruhusiwi kufanya shughuli zake ndani na nje ya ukuta mita 200. Kwa kipengele kile kile kinachonipa kuprohibit mtu haiwezi kuzidi sheria ya mita 200 ambayo imetengenezwa. Kwa mimi siwezi kujiamulia mita nyingine. Kwa sababu kipengele kifungu namba 11 kinazuia mtu kufanya shughuli ndani na nje mita 200. The same thing kwa watu, nikitaka mtu kumzuia asikanyage ukuta ule, mi kama ninaona ni threat, mita hizo 200. Siwezi kusema 500 wala 300. Tumezuia watu 6 na sababu za kuzuia mimi siwezi kusema hapa, isipokuwa labda niwape brief.
Unajua serikali ni mfumo. It's not like mtu mmoja na uongozi wake na power zake na hela zake sasa na group lake sasa ana mandate. No. Alafu niwaambie kitu, unajua. Unajua hii nchi, sikiliza, nchi inategemea vijana. Hilo lazima kitu ulijue. Sisi vijana ndio tunataka nchi tukomae kweli kweli. Sasa mimi kama kijana, kama kweli nataka nimeletwa hapa na serikali kusaidia nchi, na kama kijana ambaye mimi ni bado nina safari ndefu, forget about death whatever, si ndio? Nazungumzia kama kijana. Sasa lazima nikomae. Lazima nionyeshe kweli sasa tunataka nchi iwe hivi. Sio, unanielewa? Ndio maana taifa ambalo vijana hawako smart, hiyo taifa hakuna kitu. Taifa lazima sisi tuwe smart. Wazee watatusamee. Kama wazee watapinda wapinde wao, sisi tutahakikisha wale ambao watajitokeza. Sasa lazima nchi iwe smart. Nakwambia. Kwa sababu isitokee kwamba sasa wazee au vijana waheshimu wazee, kuheshimu wazee in term of what? Tumevunja nini? Sheria mmetunga wenyewe, sisi tunatekeleza. Kuna mtu alisaini sheria hapa, mimi nina mamlaka kusaini sheria, sisi tunatekeleza. Sasa kama vijana tunaenda lesi, ndio maana kuna visehemu vya kushauriwa, shauriwa, shauri, lakini sio ni kisingizio. Tulikuwa na leseni ya Tanzanite 1 Kitalu C. Leseni ile imefutwa. Sio, umenielewa? Imefutwa na imerudishwa serikalini, inamilikiwa na Tume ya Madini. Sasa mtu anapokuwa na leseni anachimba, anafuata taratibu za leseni, na Tume ya Madini na leseni kwa niaba ya serikali. Maana yake ni nini? Watu waliokuwepo mwanzoni wameshapoteza power ya kuendelea kuwepo na kushikilia, na wamepoteza power ya kuzungumzia hilo eneo. Maana yake ni eneo la serikali. So controlled area yote kwa sasa hivi in term of blocks, block A, B, C na D yako chini ya serikali. Na ndani ya zile block kuna leseni za wachimbaji except block C ambazo imefutwa. Sasa cha kushangaza, Tanzanite 1 hao hao bado wana timu zao za wafanyakazi pale. Wanafanya kazi ipi? Walisimama kazi 2017. Na leo leseni imerudi serikalini, lakini kuna wafanyakazi pale. Wanafanya kazi za nani? Kuna kiwanda cha magari pale. Wanafanya kazi ya nani? Wametumwa na nani na leseni ipi kama sio uchimbaji haramu? Okay, wana walinzi kule chini, wanamlinda nani? Nao walinzi ni wangapi? Wanafahamika majina na sura zao, na silaha zinazo ni silaha zipi? Alafu na silaha za moto. Aliwaruhusu nani? Anayetoa order hiyo ni nani? Na kuna chief security, kuna assistant security, kuna supervisor, si nani what? Wamepelekwa na nani? Usalama wa kule chini mgodini anauhakikisha nani kwamba wanalinda kweli? Na wako point zipi? Tuna shafti sisi 7. Wale area C ni ile Kitalu C na shafti 7. Shafti mbili zili collapse, haziko vizuri, ngani JW na Nguchiro. Kwa zinabaki 5. Katika zile shafti 5 tujue hao walinzi wako shafti ipi, level ipi na point ipi. Tukasema sasa wenzetu tuandikie barua. Tukawaandikia barua Tanzanite 1 kuomba idadi ya walinzi waliomo na wafanyakazi wao waliomo, watuambie majina yao na professional zao na kazi wanazofanya mle ndani. Mimi kama msimamizi wa ukuta I have to know kila mtu anayeingia hapa ndani na shughuli zake. Barua hawakuijibu. Sasa wewe, hiyo serikali ya wapi bwana? Waende Sudani basi au waende nchi zingine huko. Sasa kama mtu hawezi kujibu barua ya serikali na leseni washanyang'anywa, si dharau? Wana power gani? Sasa kama kuna watu wako nyuma yao wajitokeze. Lazima wajibu, hawajajibu. Unanielewa? Sasa kama hamjajibu hiyo barua, hao walinzi wamo wakina nani? Maana yake si it means hakuna walinzi, ni majangili. Kwa sababu nataka wajue, Mheshimiwa RMO, tuna watu 20 wanalinda 12 wako CT, 10 na ngapi wako, usielewa? Na kazi yao ni hii na wako level fulani. Hatujajibiwa barua. Ina maana ni kikundi cha watu wachache ujangili. Na barua za serikali zikija, tumewatumia barua. Ukipeleka barua sasa hivi mkule mgodini, sisi hatuko, baada ya kutokujibu hatukuwa mind. Unanielewa? Hatukuwa mind. Lakini barua zikitoka tume, mkiwapelekea ndani ya ukuta aliomo, wanasema sasa tupokee barua. Sisi hatuhusiki na barua, hatuna maagizo. Maagizo ya nani? Na wako ndani ya ukuta kwenye eneo la serikali. Basi tunasema tupelekeni mjini wakina Faisal na Gonga. Mkienda kwa ofisi yako wanasema hii ni ofisi binafsi, siwezi kupokea barua ya Tanzanite 1. Ukienda kwa Faisal, mimi niko kwangu hapa, mimi siwezi kupokea. Sasa watu mbona wanatuchezea akili hii? Serikali vipi ya nani? Hivi ndio maana tunachezewa chezewa. Eh? Hii serikali inatengenezwa na kakundi ka watu wanatuchezea, si ndio? Sasa ni kama utoto tunapeleka na barua kibatia kuipokea hawajibu. Hapa na barua nikikupa zaidi hata ya 5 za kutoka tume zaidi ya 3. Tume makao makuu hazijajibiwa. Sasa unaweza ukajiuliza kuna pataje mtu mwenye jeuri kiasi hicho katika serikali ambaye mmempa leseni wenyewe, Alafu anaopa na anakuwa na power ya kukataa chochote cha serikali na hajibu na bado anafanya kazi.